Wakati Wakenya wengi wakitafakari changamoto na mafanikio miezi 12 iliyopita na kukaribisha mwaka mpya kwa mbwembwe za aina yake, familia moja katika eneo la Gitaru Kabete, sherehe hizo ziligeuka kuwa majuto. Hii ni baada ya nyumba yao kuharibiwa na moto unaoshukiwa kusababishwa na fataki zilizofyatuliwa mkesha wa mwaka mpya. Mwanahabari wetu Chebet Birir anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Majonzi, majuto na masikitiko yametawala kwenye familia moja eneo la Gitaru baada ya nyumba yao kuteketea na kuwa jivu mkesha wa mwaka mpya. Moto huo unashukiwa kuanza wakati mtoto aliyekuwa akicheza na fataki alipowasha moto uliosambaa kwa kasi katika nyumba hiyo ya vyumba vitatu.
Kulikuwa na kadogo kenye alikuwa nako, kumbe aliakishia huku bedroom. Sasa mi nikasikia kitu ikifanya tu, dakika kidogo tena nikasikia ingine harufu ya moshi. Sasa nikaanza kusikia kitu inachomeka. Nikaingia jikoni kwanza, nikapata jikoni kuko clear. Sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto.
Chifu wa eneo la Gitaru, James Gitau, amethibitisha kisa hicho na sasa anatoa wito kwa kuwepo kwa kanuni kali za uuzaji wa fataki.
I think it's recommendable that the fireworks should be removed from the shelves so that we avoid children continuing buying them and maybe trying to do whatever they didn't do as far as they didn't buy those fireworks. They can go maybe start experimenting. And as we have seen today, it might bring some danger.
Matumizi ya fataki katika maeneo ya makazi yanaleta hatari kubwa kwa familia na watu binafsi, hasa wale walio na matatizo ya afya kama vile kifafa na pumu. Sauti kubwa na mwangaza mkali unaotolewa na fataki unaweza kusababisha kifafa, wakati moshi na vumbi vinavyotolewa hewani vinaweza kuzidisha dalili za pumu. Aidha, hatari ya moto na majeraha ya kuungua ni kubwa, hasa katika maeneo yenye nyumba zilizosongamana na vifaa vinavyoshika moto kwa urahisi. Nchini Kenya, matumizi, uuzaji na uingizaji wa fataki nchini unadhibitiwa vikali na sheria ya vilipuzi sura ya 115 na kanuni za vilipuzi au fataki. Mtu au taasisi yoyote inayopanga maonyesho lazima ipate idhini ya lazima ya fataki kutoka idara ya madini ya serikali au ofisi za madini za kaunti husika, mara nyingi ikihitaji idhini ya ziada kutoka kwa mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira au NEMA kwa udhibiti wa kelele. Aidha, Wamboi anasema matumizi au uuzaji wa fataki bila idhini unaweza kusababisha adhabu kali, ikiwa ni pamoja na faini kubwa na kifungo. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Bado tukiendelea, mtazamaji.